Ya enzi ya mirindimo ni kwamba hii leo tunaangazia sarakasi na vituko vinavyoendelea humu nchini, hususan katika kipindi hiki Wakenya wanapambana na homa kali ya korona. Afisa mkuu mshirikishi wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya akiwaonya machifu kwamba watabeba msalaba wa ujauzito, huku mzee Jackson Kibor akitaka kuwafanyia wanawe vipimo vya chembechembe za urathi, yani DNA. Anavyoripoti mwanahabari wetu Elvis Kosgei, Wakenya siku zote hawakosi kasheshe na vituko. Tazama.
Ninamhurumia na bado ninamwombea.
Moto wa mirindimo unarindima na kutufikisha katika eneo la Kuria. Afisa mkuu mshirikishi wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya alitembea hapa na kufikisha ujumbe mahususi.
Na machifu, mkue chonjo wako wapi machifu? Msichana akipata mimba saa hii chifu, kwa area yako, mimi nitajua hiyo mimba ni yako. Mpaka ile siku mtoto atazaa tuende tufanye DNA. Lakini kabla hajazaa, wewe ndio utaenda kununua, utapeleka kliniki, wewe ndio utapeleka mpaka azae. Wewe.
Eti nini bwana Natembeya? Una maana kuna watu wanachovya asali kama ingali mzingani?
Kiona kifaranga rika hii, wewe mate natetemeka na mwagika hivi, mtoto kidogo hivi. Tutapiga nyinyi. Hata kama iko corona, tukipata umekimbia na mtoto, tutakukimbiza. Mlikuwa mnatorokea Tanzania imefungwa. Sijui mtakimbilia wapi?
Haya, ukishangazwa na Natembeya, hujamsikia Shaibu Jackson Kiprotich Kibor, mzee tosha anayetikisa anga katika ulimwengu wa mapenzi. Kina dada wanasema yeye huwezana,
Sijakataa tumpendani, hiyo majina yote mzuri bado tunaitana, bado namuita babe, namuita honey, mambo mzuri tu.
ila Kibor ameamua kwamba anataka vipimo vya chembechembe za urathi. Anaamini mkewe watatu alimchezea shere chumbani.
Lazima napeleka watoto yake kwa DNA, ni kwa sababu hii ilikuwa iko free. Hii ilikuwa bana bibi yangu, ingawa tulikaa na yeye na kuzaa watoto, ilikuwa kama free.
Haya, kuna baadhi ya maafisa wa serikali ambao waliamua kula soseji moja kwa chupa kadhaa za bia. Pombe zikaonekana kutawala semi na miondoko yao.
Nigonge. Nigonge, nigonge. Nigonge. Umekunywa wapi saa hii? Kuja hapa mbele. Umekunywa wapi saa hii? Nigonge, si nigonge, nataka kujua umekunywa wapi. Nani mlevi? Umekunywa wapi saa hii? Kuja, tunataka kujua saa hii umekunywa wapi?
Ukilewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwenu jame. Wape wape hiyo pombe yao, wakilewa wakitapika ni shauri yao.
Ya chifu huyo ni madogo. Elvis Kosgei, KTN Leo, Mirindimo.